Kingine pia unaona Mungu amezidi kutupa utajiri na nchi zote, ameumba kila kitu duniani. Unakuta nchi za wenzetu kule Ulaya kuna vitu vingi, na ndio maana unaona wenzetu wengine Afrika wanakimbilia kule kwa ajili ya vitu vingi sana, utajiri mwingi, moja mbili tatu. Sasa ipo hivi, muda mwingine Mungu anaweza akakupa utajiri akakupa kila kitu. Ina maana Mungu kwa kukupa kwake utajiri unatakiwa na wewe ufanye mambo mazuri ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu. Usiwe kama na tabia za kina Adam pamoja na Eva ambao walipewa bustani ya Edeni waitunze. Alafu the end, mwisho wa siku waliweza kuichafua bustani ya Edeni kwa kufanya dhambi, kwa kumsikiliza shetani. Kwa Mungu anapoonya Adam na Eva katika bustani ya Edeni ilikuwa story, mfano mzuri tosha. Mungu anakwambia usifanye kitu fulani, unatakiwa kuacha. Na ndio maana Mungu alikuwa na maana kumpa Musa amri zake katika mlima Sinai, usizini, usiibe, usiue. Alikuwa na maana yake. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Ina maana Mungu kutupa kwake sisi pumzi wanadamu duniani, Mungu hajatupa pumzi kuja kufanya mambo ambayo kumsaidia shetani kufanya kazi zake. Yaani uelewe hivyo. Mungu hajakupa pumzi hapa duniani uje kustarehe, kuchati tu, uje sijui kwenda kwenye madisco, uje kwenda sijui kwenye maulevi, uje kwenda kwenye mauzinzi. Mungu hajakutuma hivyo vitu, lazima uelewe. Pumzi yake Mwenyezi Mungu, unatakiwa kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu na kumshukuru Mungu, kufanya mambo ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu. Nadhani unaona wenzetu walikuwa wanafurahia maisha, mwisho wa siku kumeharibika. Nahitaji nguvu ya Mungu, nahitaji kumrudia Mwenyezi Mungu, nahitaji kuacha dhambi.